Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo bana nimeamua kukusogezea exclusive interview na vijana kutokea Chuga, Ara Chuga wenyewe. Bana, mimi imebidi niwatafute kwa sababu unajua stories zinakuwa nyingi kuhusiana na vijana wa Chuga, malao, wakabaji sana. Ukiingia Ara Chuga ukiwa mshamba, vikolokolo vinakuwa vingi na nini. Mimi nikaona isiwe kesi, acha tuwasake ili tuzungumze nao vizuri kabisa. Hivi hizi tetesi tunazozisikia ni kweli ama inakuwa ndivyo sivyo? Mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV. Ara Chuga, mambo vipi?
Asi, ni mambo yenyewe ni haikorogi yenyewe. Yaani mambo ni kwirikwiri yenyewe. Mambo ni chenga chenga kama mchele wake tomboa yenyewe la mama yenyewe.
Do. Mambo ni chenga chenga kama mchele wa kitumbo.
Sasa
Oi, mzee baba la baba, ni aje?
Kama kawa tu.
Uko poa?
Mimi niko poa, haina uchalancha, haina kudevela, haina kichentai.
Eh?
Hii masikio mbondo kwa kishindo, haina kupinga pinga hii. Guda Belarula, best mash for you, the Cisco is my best, maza Cisco ziko tu namba blue ina masha muda wote.
Sawa bana, mimi natamani nifahamu kwanza hichi kiatu ambayo imeivaa. Unajua sijaelewa, kila nikiitazama naona sielewi. Afu imeandikwa ya Chuga, babako. Eh? Hebu nipe maelekezo ya hichi kiatu.
yani la mama yenyewe, hii ni ya Chuga yenyewe. Si unajua kuna ya Fosi. Yaani kwanza Chuga yenyewe ni nchi yani. Hapa ndo niko Tanzania, nimetoka USA, United States of Arusha yenyewe. Yaani mambo ni kwerekweche, mambo ni kwemnyo yenyewe hapo fasi ya dwasi. Maana yenyewe ni gani yenyewe, nimekuja na kitu yenyewe brand yenyewe ya Chuga babako. Ni kwisha yenyewe.
Kwa maana hiyo hii kule inauzwa Arusha.
Hii kule inauzwa ni yenyewe, sio Arusha, sema USA.
USA, United States of Arusha.
Ile ni nchi. Kwisha yenyewe, yani ile ni nchi la mama yenyewe. Wewe mwenyewe si umeona kwanza hii mapigo yenyewe.
Nimeona.
Wewe ushaikuona wapi yenyewe? Yaani kwanza yenyewe ukija Chuga kwanza yenyewe uje na pasipoti kwanza yani. Maana kule ni mbaya tu yenyewe. Ni kwisha.
Na kwa bei ya Arusha ni bei gani kule?
Hii ni gani? Ah, hii ni mambo mbaya kwanza yenyewe ni kiatu hela ndefu yenyewe yani yenyewe. Wewe mwenyewe kwanza ukiipimia kwanza hii mapigo kwanza unaionaje kwanza hii ndukula kwanza.
Noma.
Yaani ni kwanza yenyewe ni kwa bei haraka haraka kwanza yenyewe huwezi nunua hii ndukula yani. Yani ndio hivyo yenyewe, yani kwanza yenyewe kuvaa yenyewe huwezi.
Na watu wa aina gani wanapendelea kuvaa viatu vya aina hii?
Wadudu.
Bana mimi hilo la wadudu sasa hapo, wadudu yani kivipi yani wadudu waje yani hapo tuelezee vizuri.
Yaani wadudu wa Chuga yani yenyewe mimi ni mdudu yani unavyoniona hapa yenyewe mimi ni mdudu wa chuma.
Okay.
Kwa hiyo hii hapa hii ni brand ya wadudu yani yenyewe ukiiona yenyewe ukidekerei maelekezo ni mbaya tu yenyewe. Huwezi kumkuta mtu wa kawaida tu yenyewe amepigilia ni gani. Lazima umkute ni mdufudu yenyewe. Alafu wadudu tuko ngaa yenyewe. Alafu wadudu hapo ni gani hapo yenyewe hapo maelekezoni hapo kati. Yani hapo tunataka tudondoshe ile mjengo letu hapo hapo kwenye jua hapo kati, afu mjengo wenyewe wa barafu yenyewe.
Sawa bana, mimi sina mazungumzo mengi sana ila leo naona wao nitawapa nafasi kwa ujumla zaidi. Nataka tulizungumzie hili vazi ambalo umelivaa kwanza kabla tujafika sehemu nyingine. Hii ni nini? Jamani, hii si ya kukaangia miogo hii. Eh?
Kange muogo wapi la mama, hii ni bareti kankoli yenyewe.
Si ya kukaangia miogo hii jamani.
Hiso.
Na naruhusiwa uivue kidogo nishike hivi nitazame.
Ah, hii yani ukiitoa hapa sasa si mbaya tu yenyewe la mama yenyewe. Unaweza wenyewe ukaitia kimuaro yenyewe kaa ni mbaya yani. Kaa ni fezea tu yenyewe yani. Wewe mwenyewe si unaona maelekezo. Hii sio karai la mama.
Sikumbe sio karai.
Hii sio karai.
Basi mimi nikawa najua karai.
Hii sio karai, umeona hii karai na sura kama hii.
Nini?
Yaani umeona uliovaa hapa wewe. Hii ndo karai ya kukaangia chips yenyewe na hiyo ni gani yenyewe. Hii ni bareti kankoli, ni mbaya tu yenyewe.
Kwa kumbe hii ndo anakaangiaga
Yeah, hiyo lova hapo ndo anakaangia ni gani yenyewe machipsi shazi yenyewe mambo ya Dar es Salaam nyo.
miogo na nini.
Mambo ya Dar es Salaam nyo yenyewe.
Koko hii inaitwaje hii? Jamani, sikilize ninavyolia.
Hii ni bareti kankoli ya wadufudu.
Eh?
Inaitwa bareti kankoli ya wadufudu yenyewe.
Na wanavaa watu wa aina gani?
Wadudu.
Kwa maana hiyo wadudu wa Arachuga fashion zao kubwa ndio hizi, yani kuvaa kiatu cha aina hii alafu juu anavaa hii beret. Inaitwa beret.
Ina bareti kankoli yenyewe.
Barret Kankoli yenyewe kabisa.
Ni kwisha ni la mama hapo yenyewe. Wewe mwenyewe umeona kwanza hii mapigo ni kwere. Yaani wadudu wenyewe ni gani yenyewe tukitua hapa yani mambo ni wiu wiu. Yaani mambo ni kwiri kwiri yenyewe. Mambo ni shata shata kama kashata semi trailer yenyewe. Nadhani wewe mwenyewe yenyewe unaona kwanza yenyewe.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Ni nchi.
Chuga ni dunia.
Ni nchi, ni dunia.
Chuga ni dunia yenyewe. Yaani ni mbaya tu yenyewe.
Sawa sawa. Ila watu wa Arusha wana sifa moja kubwa. Wanasema mtu yoyote ambaye anatoka Dar es Salaam anaelekea Arusha, akiwa kuna mitaa akikatiza, ni lazima kwanza afundishwe maisha ya Arusha, watu wanaishije. Maisha ya Arusha watu wanaishije. Tudodoshe tu kidogo.
Yaani kwanza kule Chuga yenyewe. Yaani Chuga kwanza tunaishi kwa amani kwanza, ni na maupendo shazi yani. Hatunaga mbili kwenye moko yani yenyewe. Yenyewe watu wenyewe wanaelewa Chuga, ndio maana ukicheki yenyewe watu wenyewe wa mikoa gani yenyewe hata huku Dar es Salaam yenyewe wanaelewa sana hiyo nchi yetu ya Chuga. Afu wenyewe kama ulikuwa hujui sasa. Yaani Chuga ndio chimbuko la Jamaika yenyewe. Afu ule la Kidube na Bob Marley wametokea pale yenyewe pale Ungalimi, pale Ungalimi Teddy. Ushaelewa la mama. Yaani ni mbaya tu, alafu ni gani yenyewe. Yaani kwanza kule tuna vitu adimu kama ule mtishamba wetu wenyewe, ule ni mambo mbaya tu wenyewe.
Mtishamba gani sasa?
Ule mtishamba wetu wa asili. Yani ule mtishamba wetu yani ni gani mpaka ukamwona Babu Marley ni gani pale yenyewe, ni wiu wiu.
Sawa sawa, hapo nimeelewa. Subiri, subiri niingie huku, maana huku nimevurugwa sana, kuna vitu vimezungumzika zungumzika sijavielewa. Na nataka turudi kwako. Ili vazi ulilovaa linaitwaje kwanza? Maana ninaona kuna sehemu imekatwa, sijui ni imenunuliwa hivi hivi ama imekuwaje?
Mi kwanza niseme kwanza kumrazi kwa kuwa sijavaa sigiria.
Okay.
Huwa navaa sigiria kwa sababu manyonyo yangu wanapenda kuonyesha kila mtu.
Okay.
Mi nina vikababu. Nikizungumzia vikababu, vinyonyo vidogo vidogo.
Ah, sawa sawa, ehe.
Ili vazi kwanza la dola taslim kama dola 16,000 milioni.
Sawa sawa.
Na ili vazi navaa mimi tu peke yangu, hata nikifa hakuna atakayevaa mwingine.
Kuna atakaye kurithi.
Hakuna.
Sawa sawa. Ehe. Yaani mi nashindwa jinsi ya kuongea jamani. Kwa maana hiyo ili vazi ni wewe na umenunua peke yako.
Peke yangu.
Sawa sawa. Na wewe hujataka kufanana na mtu. Nguo yako imechanika chanika.
Yoyote yule. Niko kiuchalancha zaidi.
Kiuchalancha manake nini?
Uchalancha manake serenge.
Na selenge manake nini?
Serenge manake utitiri.
Sawa. Tuingie kwenye hii miwani. Mbona jicho moja hapo halipo?
Natakiwa kuwa kama adui chongo, jicho moja anaona, jicho moja sioni.
Chongo jicho moja anaona, jicho moja. Sawa. Tuende kwenye swala la kofia. Naona una mask umevaa, lakini pia una kofia. Hizi kofia zinatumika sana kwa baadhi ya watu wale kwenye wanamuziki. Labda tuzungumzie hili swala. Kuna industry ya muziki labda imekaa hapo kwenye ubongo, ndio maana hata hichi kofia umekivaa.
Mbali na hivyo mimi nimepitia JKT.
Okay.
Ili vazi baada ya miezi 6 ile ya kwenda JKT niliamua kutoroka nalo, sikumaliza kozi mimi.
Ukakimbia.
Nikakimbia. Ila niliamua kuchukua ujuzi tu kwa sababu ni mimi kama Master Shivo. Nikizungumzia Master Shivo kidogo mkono wa champion humo humo. Nikivaa hivi nakuwa nimetisha sana.
Sawa sawa.
Na kwa Chilunda Nchibue wa Chilunda Nsineo au kunoda nkutue kunoda nkutema au Chiliambichi upe chipwali.
Unajua tumezungumza mazungumzo yote, lakini kuna kitu kimoja nimekisahau kiukweli kabisa. Mimi nimesahau kutaka kufahamu majina yao kwa sababu walizungumza maneno mengi wakanivuruga kwenye ubongo, na mimi mtu kishakuja na maneno mengi tu unanifanya nisahau kitu kingine. Tuanzie huku. Tufahamu jina lako ambalo watu wanataka wakujue, yani watakuhitaji barabarani wakutana na wewe. Hata Chuga sawa mnajulikana kutokana na the way mnavyo dress, lakini pia jina linatakiwa liwepo.
Yaani jina langu hapo kwa fasi yenyewe ni Mdudu Fresh TZ. Mdufudu.
Mdudu Fresh TZ, Mdufudu.
Kwisha yenyewe yani. Yaani wewe Mdudu Fresh yani ni kwisha yani. Haikorogi.
Mdudu Fresh TZ, alafu mbele tunamalizia Mdufudu. Sawa, kwa upande wako.
Mimi nina majina matano. Jina la social media Mjaja Fulu. Ila jina la kuzaliwa naitwa Zogoa Zogoa. Jina walonipa wahuni Masimela wananiita Enzyme. Jina la platform jingine wananiita Hanide Papa na Nguru.
Kizungumzia uthakili wa moyo umo kula mbila muda wote kwa chali chanu dambe jiko wazi kama unavyompiga pweza vile. Pweza mchokoe, mpige na vigongo, mchemshe kwa maji, msage, alafu mle anakuwa mlaini kama sufi.
Subiri kwanza. Jina ulopewa na wazazi unaitwa, nimelisahau, linaitwaje?
Jina la social media naitwa Mjaja Fulu 2TZ.
Mjaja Fulu. Hilo nimelipata.
Jina walonipa wazazi wananiita Zogoa Zogoa.
Hiyo zogoa zogoa sasa.
Zogoa Zogoa mimi kaka Vanessa Mdee. Choko choko ndiyo mambo mliozoea, kuweka vigenge na makundi mkiniongelea, eti naringa nikishinda mnavimba, hamuishi kuniwinda, Mungu ndo ananilinda. We mwanadamu gani uliyekosa aibu? Huenda kuna kosa, nieleze kilichokusibu. Huishi zogoa zogoa, kila siku zogoa zogoa, ukilala zogoa zogoa. Hey, hey, hamjui tunye alichonifunza mama, nana ndiyo maana hamuishi kutukana.
Alichokufunza mama.
Kwako mimpira unanicheza unavyotaka, kila siku beki leo kipa nimekudaka. Naitwa Zogoa Zogoa, jina la kuzaliwa.
Zogoa zogoa.
Zogoa Zogoa, jina la Masimela naitwa Enzyme.
Sasa enzyme mwanangu, hilo si kama wadudu sijui au nini, ni jina la kibiolojia hilo.
Ya jina la kibiolojia kwa sababu mimi ni mdudu mdogo, kidudu. Yaani nikizungumzia enzyme hapo
Kwa maana hiyo tunakuja pale pale kwenye wadudu.
wadudu, yes mdudu.
Mdudu na we kidudu kidogo dogo.
Mi kidudu kwa sababu kwenye tumbo lazima nikufanye ule. Hapo sasa hivi ukitoka baada ya interview wewe utataka kwenda kukinda. Mambo ya masotoji, mambo ya mujarab.
Hapo sasa ndo nimeelewa bwana.
Ya
Kumbe huyu hapa yeye enzyme wale wa tumboni wale.
enzyme wa tumboni.
Ndio huyu hapa sasa, na huyu hapa yeye anaitwa Mdudu Fresh.
Dudu fresh. Ya.
Mdudu Fresh TZ, alafu mbele kuna ile neno nimelisahau.
Mdufudu, yani mdudu wa chuma.
Food. Sawa bwana. Tuendelee na maisha ya Chuga. Maisha ya Chuga harakati zake zimekaje?
Harakati zake za kimakaveli tu wenyewe. Yani ni hapa na hapa ni hawa hapa wenyewe. Yani hatunaga mbili wenyewe. Mambo ni shata shata tu mwenyewe unaelewa ni kwamba Chuga torati zetu ni nini. Yani ni yeye ni kusaka hiyo maokoto, mtishamba ni yenyewe ni kwisha yani. Kwa lazima mtishamba uhusike yani, maana yenyewe ile ndo asili ya Chuga. Na ndo kitu yenyewe Chuga ndo imetengeneza Jamaica. Umeona huyo Lucky Dube Bob Marley walikuwa pale Ongalimi pale Ololo kwa Koko.
Bwana hiyo Chuga ni Jamaika kubwa. Sababu baada ya Chuga si ndio ikatengeneza Jamaika?
Ya, Chuga.
Sawa sawa. Sasa hizi ambazo zimefungwa humu ni nini hizi?
Hii ni mapiripiri yenyewe. Yani hii ni mapiripiri, yani ni makodi, yani ni maunyama, yani yenyewe ni maunyama fix yenyewe ni gani alo.
Na ukipigilia kama hivi unaweza ukaelekea maeneo gani labda kwa ajili ya kurelax, kurefresh mind na nini?
Yani hapa kwanza yenyewe mapigo kwanza yenyewe hii mapigo naingia nao popo mnyo yenyewe. Yani mpaka ikumnyo naingia nayo yenyewe pale famnyo adua mnyo yenyewe nazama ndi mnyo nafanya maelekeo mnyo yenyewe kuisha yani.
Kwa popote pale unatimba.
Yani popo mnyo yenyewe nazamnyo. Yani mpaka ikumnyo yenyewe nazama pale yenyewe nafanya mbili zangu tatu tatu mbili yenyewe kuisha.
Sawa, na uruhusiwa kujaribu hicho kiatu.
Sasa yenyewe ni gani yenyewe kiti wewe ukiesi utaweka kimuaro alo. Ni fezea yenyewe. Yani kwanza yenyewe uvue ndukula hapo kwa unaleta makosa yenyewe la mama yani hapo yenyewe.
Basi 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 basi.
Hapo kwanza hapa yenyewe sikiliza sasa. Yani kwanza hapa yenyewe niliko nene ngela ana tangu juzi kati nilivyotoka yenyewe USA nikaja hapa. Sijala yenyewe natamani kumeza hii mic kwanza yenyewe.
Sikiliza sasa.
Natakiwa yenyewe uende ni gani yenyewe upload yenyewe.
Sawa, nisikilize nikwambie. Tusifike huko kwenye kuibiana na kuchukuliana vitu kwa sababu mimi nimetoka mbali sana. Ukishanichukulia tu hapa, mimi nitakuwa mweupe, sina chochote hapa.
So kwamba yenyewe ni gani mimi sisakurage yenyewe. Hakuna mimi sio kwamba ni gani tu mimi sio Dangote yenyewe. Sio Dangote yenyewe tulimzima yenyewe. Alileta mafezi yenyewe tukabidi tumzike kwanza yenyewe.
Sawa. Sawa.
Yani ni kwamba ni yeye ni gani nimekwambia yenyewe ni njaa bwakwa yani.
Sawa, sawa, kwa niende taratibu taratibu.
Taratibu taratibu nyo.
Ukienda haraka haraka unaweza ukanimeza hata mimi.
Naweza nkala hiyo mic yenyewe hapo ikafezea yenyewe.
Oh. Aibu. Anaweza akanimeza ndugu zangu, maana kwa maneno alioniambia hapa imebidi sasa nipoe. Yaani ule ukali ambao nilikuja nao nipoe nao kwa sababu naogopa nisije nikamezwa. Sawa, tuingie hapa. Kuna hili swala la watu wa Chuga kuwa wanasifika sana kwenye swala la kula na nini. Tunaona mtu wa Chuga anakula mkate na tikiti maji.
Misosi, yani hamna mambo mengi. So lazima mkate unywe na juisi au na chai. Mkate na tikiti maji.
Yani kwanza yenyewe ni ndogo sasa yenyewe. Yani kwamba mimi yenyewe nakulaga pipi kali na lala. Sasa unaongelea hiyo mkate. Mimi nakula pipi kali na lala yenyewe kwisha yani, alafu sina mbili.
Eh?
Yeah.
Pipi kali hizi zinazouzwa 100 dukani.
Sasa ndio yenyewe ngila pipi kali yangu moko yenyewe yani mpaka asubuhi kwisha yani yenyewe.
Na hapo hamna njaa, hamna njaa, hamna shida.
Njaa itoke wapi? Mimi nakulaga pipi yani yenyewe.
Sawa, kwa hizi siku mbili hizi ulizofikia kutokea huko USA hakuna njaa njaa ambayo umeisikia labda ukaamua kwenda kununua pipi kali?
Sina njaa, ni bado njaa sijaisikia. Ni maana naona nikienda hata hapo yenyewe kiotemnyo tenda kumaliza hiyo sufuria yenyewe. Sema nilipita hapo juzi kati hapo. Sijui ni jana yenyewe nikaona kuna masufuria pale. Sema niliyatamani yenyewe. Tamani hata kula hata hiyo sufuria yani. Sema mambo ikawa yenyewe ni mbaya tu. Ni mbaya yenyewe. Si unajua tena yenyewe ukigongolea ule mti shamba yenyewe, inakuwaga mbaya. Mbaya.
Sawa sawa. Nataka tufahamu kitu kimoja. Baada ya kuja Dar es Salaam na maisha ya Chuga, unayaonaje?
Yani mimi naona tu ni wewe. Sema ni gani Chuga? Ase Chuga ni nchi ya lo. Chuga ni mbaya tu yenyewe. Yani nimekuja huko yani mambo ni kweli kweli yani. Sasa ile ni gani watu wamepoa yani. Sema hapo shata chata hapo Chuga. Chuga ni mbaya. Yani mimi nakukaribisha Chuga. Yani mimi nitakukatia passport ya Chuga. Ufike pale USA United States of Waru.
Arusha.
Ni kwisha yenyewe. Wewe mwenyewe utaenda kwenyewe utaenjoy yani mambo ni mbaya kule yani.
Hakuna mambo mengi.
Hakuna mambo mengi.
Sawa. Na kwa mfano ukiingia kwenye maofisi ya watu ukiwa umevalia namna hii, watu huwa wanakupokea, maana jinsi ulivyovaa kwa kwetu huku Dar es Salaam inakuwa mlolongo kidogo.
Sema mimi sijai kukutana na situation mbovu au nini gani eti kwamba eti nimeingia kwenye ile ofisi la mtu eti akaniletea mbili. Ya, yeye mwenyewe tu ananikaribia. Yeye mwenyewe kwanza ana enjoy tu kwanza yenyewe akiniona hivi kwanza yani ana enjoy.
Okay. Hakuna shida yoyote ambayo uliwahi.
Hapana, nichukulie mbili kwani yenyewe kwani unanionaje? Mimi si nimevaa makodi yangu tu, ni makodi tu.
Hizi ni kodi sasa.
Hizi ni kodi, hizi ndo staili zangu wenyewe yani yenyewe mimi navunjaga yani yenyewe. Sio kwamba ni hivi tu yani mimi naye maunyama shazi yani.
Hayo maunyama yamejaa.
Maunyama ya kutosha yani ya kushato. Alafu wewe mwakani hapo nataka nivae tairi ya train yani.
Eh?
Mwakani na mpango wa kuvaa tairi ya train mwana yenyewe nimeagiza hapo Chinese.
Tairi ya treni. Hivi ikoje tairi ya treni?
Tairi ya train yenyewe mwenyewe si unaidekerea yenyewe ni yani ni mambo mbaya yani.
Ina chuma chuma nyingi.
Yani ile ni mbaya yenyewe yani. Maana yenyewe nikiekelea hapa hivi yenyewe.
Sawa sawa.
Mambo ni wiu wenyewe. Maana naona kama bado hainitoshi. Inabidi nivae tairi ya train.
Oh, hizi kodi hizi hujazielewa bado.
Sio kwamba sijazielewa, hii ni mambo mbaya, sema hazinitoshi, nataka niendelee kuongeza maunyama, ni maana yenyewe mimi si najidesign mwenyewe.
Okay.
Najidesign mwenyewe yenyewe.
Kwa maana hiyo kwamba wewe ndo unajinunulia mwenyewe nguo kama hizi, yani unazikuta hata zishaekwa attention.
Nikwisha. Hapo mimi mwenyewe ndo designer ni kwamba nataka leo yenyewe nitokeje, nini nivaeje.
Okay.
Nivae style gani.
Sawa sawa, hapo sasa nimeelewa. Na ndugu yangu hapa turudi kwa upande wako. Hujawahi kukutana na situation yoyote kwenye harakati zako mtu akakukuta umedress namna hii? Hajawahi kukuzingua zingua labda?
Mi kikubwa situation nilokutana nayo, Mama Samia Suluhu Hassan ameniita tu Ikulu tarehe 15 ya mwezi wa 3 niende. Kulingana na jinsi nilivyo, ametaka tu akanione Enzyme kwa sababu ameshangaa kulisikia jina langu kwa nini naitwa Enzyme.
Okay.
Ya, kwa hiyo pale tarehe 15 Mungu akipenda nitakuwepo pale Ikulu mjini Dodoma pale Chamwino.
Sasa kwa tusubirie.
Ya, msubirie tu.